Kwa kweli hali yenyewe ndo kama unavyoniona ndo iko hivi, na hali hii hapa katikati nililazwa kwa ajili ya kubleed. Operation yangu ilikuwa na bleed damu sana, nilikuwa nimelazwa. Baada ya kulazwa, ili tatizo langu kama lile la uvimbe kama nilivyosema mwanzo lilikuwa linaendelea kukua. Kwa hiyo uvimbe umekuwa kwa kasi sana. Baada ya kutoka Bugando nilikaa kama siku 3-4, hali ikabadilika, ule uvimbe ukawa umefika kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo umeshambulia pingili 4 ndio zilizoshambuliwa. Kwa hiyo sikuwa na mawasiliano ya chini tena. Kwa hiyo kote huku sasa hivi kumekufa ganzi, sitembei, ni wa kubeba, mimi ni wa kukaa hivi nilivyo mpaka dakika hii. Ndani maana mara ya kwanza walichukua kipimo cha mgongoni, mara ya pili wakachukua kipimo wakachukulia mgongoni, mara ya tatu wamechukua tena ndani kwenye tundu ule uvimbe ambao unaonekana kwa ndani. Na hii mara ya nne majibu bado ndo tunaenda kuchukua tena tarehe 9. Lakini kile walichochukua mwanzo wakati nilipokuwa nimelazwa pale Bugando hawakusema kwamba ni saratani. Kwa hiyo unaonekana ni uvimbe, lakini unakuwa kwa kasi, umetengeneza seli yenyewe. Unaona, umetengeneza yenyewe seli zake, yani unajitegemea. Na ndio umekuwa kwa kasi, umeenda mpaka kwenye uti wa mgongo, umebana zile pingili 4 mpaka sasa hivi umevuka huko upande wa huko. Na ndio maana imefikia kwenye hali hii, siwezi tena kwa sababu ya uvimbe jinsi ulivyokuwa.
Ni kulingana na hali aliyokuwa nayo, kwa sababu tayari ile ganzi ilikuwa imeshaanza, kwamba akipiga chafya, akikohoa, anasikia ganzi inatembea kutoka ubongo wa nyuma inapita kwenye uti wa mgongo mpaka kwenye miguu, kiasi kwamba hata alikuwa amesimama anayumba kuanguka. Sasa nilivyolazwa pale, nikajaribu kuzungumza sana na madaktari wake kuwaelezea ile hali inayomtokea. Bahati nzuri wakawa wamekuja kumfanyia dressing kuondoa zile damu mle ndani ya kifua. Wakaona ule uvimbe na wakaona tofauti. Mwanzo walivyotupima, walivyotufanyia CT scan mwezi wa 7 mpaka ule mwezi wa 11 wakaona tofauti ni kubwa sana ya uvimbe kukua kwa kasi. Ikabidi sasa daktari aseme, ikabidi sasa tutoe nyama kwa ndani, ambako walikuwa wanaogopa mwanzo kutoa kwamba inaweza ikatokea bleeding ikawashinda kumudu. Ikabidi tuombe Mungu tu kwamba itakavyokuwa. Wakakata nyama, wakaenda wakapima. Majibu wakatuambia turudi, tukarudi, wakasema bado hatuoni kansa. Lakini kilichonishangaza, wakati baba wanamkata ile nyama kule ndani, alikuwa hata hajitikisi kabisa. Kwanza daktari alitikisa ule uvimbe, kwa sababu mimi huwa wakifanya dressing madaktari na kuwepo pale. Alitikisa ule uvimbe, akamuuliza unasikia nini? Akasema sisikii kitu. Daktari akachukua sindano akauchoma ule uvimbe, akavuta damu. Akamuuliza umesikia nini? Akasema sisikii kitu. Akachukua kiwembe, akaanza kukata zile nyama, anatoa, ananyofoa, anaweka kwenye kichombo. Akamuuliza unasikia? Akasema sisikii. Baada ya hapo akafunga. Mimi nikamfuata pembeni daktari nikamuuliza, huyu mtu uvimbe uko kwenye mwili, kwa nini wakati unakata alikuwa hasikii? Akasema mimi mwenyewe nimeshangaa na hicho kitu kwamba uvimbe uko kwenye mwili lakini ninakata tena sio mara moja, nanyofoa nyama mara nyingi nyingi, lakini hasikii. Akaniambia inawezekana uvimbe umetengeneza seli tofauti na zile za mwilini kwake. Akasema sawa, katuruhusu. Tulikaa kama wiki moja na siku mbili. Nadhani ulikuja kutuona Bugando. Wakaturuhusu tukarudi nyumbani. Lakini ghafla tuliporudi nyumbani, akawa ananiambia nasikia miguu inaishiwa nguvu kabisa, siwezi kujiinua. Lakini tukawa tunajitahidi hivyo, tunamshika huku na huku, tunajaribu kumtembeza humu ndani, kumfanyia kama mazoezi. Imefika hatua akawa hawezi kabisa, kuanzia kwenye tumbo juu kidogo kushuka chini, akawa hawezi kabisa. Anasema ganzi imekuwa sasa ni too much kiasi kwamba hata ukinifinya sisikii, hata ukinifanya chochote sisikii. Hiyo hali ilinitesa sana. Nikaenda mjini nikanunua vile fimbo fulani hivi za kutembelea kiasi kwamba hawa najisupport ule upande mmoja. Maana kuna wakati niko peke yangu, namshika huku lakini huku anabaki anaelea, ambako ndio upande wa tatizo. Nikawaza kuna siku anaweza kanishinda nguvu akadondoka. Nikaenda nikanunua. Lakini sasa pamoja na siku zinavyozidi kwenda, akiweka ile fimbo anatumia nguvu kubwa sana kuinua tule mguu. Hapa na pale anatokwa jasho. Nikawaza sana kwa sababu sasa ikafika hatua kule ndani tena kwenye operation bleeding ikaendelea kwa sababu ya ile nguvu anayoitumia kushika ile fimbo anyanyue mguu. Ikabidi sasa tunakuwa watatu.
Mmoja anamshika huku, mwingine anashika huku, mwingine anafanya kazi ya kuwa ananyanyua ule mguu, anampigisha tambo, anarudia mwingine anampigisha tambo. Lakini hiyo nayo nikaona tu kwake bado. Ikabidi sasa tumweke kwenye kiti. Usiku, asubuhi, muda wote akiwa chumbani labda akijisikia na mimi nataka nikaone hali ya nje. Naweka kwenye kiti, na mshiku namweka kwenye kiti, unaita watoto, mnambeba, mnamtoa. Kwa hiyo ndo hali ya baba alionayo mpaka dakika hii.
Sasa inafika wakati humu nipo ndani na mama, watoto wako shule, jinsi ya kukubeba, kukupeleka chumbani, labda unataka kujisaidia ufanye nini, siwezi, nimekuwa mtu wa kujisaidia hapa nilipo, niagize chombo, unaona, nijisaidie. Kwa hiyo yani kwangu imekuwa ni niko kwenye wakati mgumu. Mwanzo nilikuwa sijitambui kwa sababu ganzi, hata wakati nilipokuwa nakula chakula sisikii kushiba na wala sisikii njaa. Unaona, yani kwamba kujitambua kwamba umeshiba, nilikuwa sijitambui. Unaona, na kujitambua kwamba labda nimepata njaa, hapana. Na tumbo lilikuwa limejaa tu. Kwa ganzi ilikuwa imepiga mpaka tumboni na mgongoni kote kuishia humu. Unaona, imepiga kuishia humu kwenda chini. Kwa hiyo ilifika wakati haja nilikuwa siendi, nimekaa karibia wiki 2 siendi haja. Unaona, sisikii chochote. Tulipoenda Bugando wakanipa dawa. Na dawa nilizitumia, lakini nimekuja kujikuta namshukuru Mungu nilipata sana nani haja kuharisha kama siku 4 hizi zilizopita. Ni kwamba bado nahitaji msaada mkubwa sana kwa Watanzania na watu ambao wako nje ya nchi. Ninahitaji msaada wa fedha kwa sababu bado nahitaji matibabu, na niliongea na madaktari wakasema kuna uwezekano wa ule ugonjwa kufanywa operation, kwa sababu source kubwa ni ile operation ifanyike. Ni ile milioni 26 waliosema ile milioni 26. Kuna wakati kipindi kile tuliwashirikisha wadau wa Samaria walituchangia tukapata milioni 8. Unaona? Lakini kulingana na mazingira ambayo ninayo, pesa imetumika sana, na hapa nilipokuwa Bugando nilipolazwa pesa ile ilitumika, unaona, na mpaka dakika hii pesa ile ilikuwa inatumika kwa sababu kuna sindano niliandikiwa kwa ajili ya kupunguza maumivu. Nilikuwa niliandikiwa siku 5. Nilikuwa naenda kuchoma sindano kila siku, kubebwa hapa, kupelekwa, unachukua kukodisha gari kwenda Bugando, kurudi unabebwa. Maana mimi ni mtu wa kubebwa. Pesa iliyoko mpaka dakika hii ni milioni 3 peke yake ndio pesa iliyoko. Mimi niseme kwamba kwanza ninashukuru kwa watu wote waliohusika na kunichangia. Kwani nilikuwa nahitaji kama Mungu atajalia wasinichoke. Wasinichoke, ninahitaji msaada mkubwa niweze kwenda kwenye matibabu. Wanisaidie na mimi niweze kurudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu wamesema nikifanyia operation nitatembea, hata kama sitarudi kwenye ule uhalisia, lakini nitatembea. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada kwa watu wote waliohusika na wengine ambao wataendelea kuona hitaji langu waweze kunisaidia, nitashukuru sana. Namba zangu za simu ni zile zile ambazo ni 07 0763 48 00 30, 0763 48 00 30. Lakini kuna namba ya mke wangu ambayo ni 07 69 0769 88 1234. Kwangu inatoka Martin L. Madalali, lakini ya mke wangu inatoka Priska Nicolaus Manyelezu.